Mara nyingi tiba zangu mimi wengi au wateja wangu wengi huwaga wananifuata mimi nilipo. Ni mara chache mno, labda kama wale watu ambao kidogo ni specialist hawawezi kutoka, ni VIP kidogo, ndo wanasema bwana, inabidi niwafuate wao. Na kuna utaratibu pia wanakuwa wanatakiwa wao wafuate ili mimi kuacha shughuli za watu wengine ili kuwafuata wao. Kwa hiyo wanapokidhi vigezo hizo, basi mimi na timu yangu tunajumuika kwa pamoja kuwafuata.
Na gharama zinakuwa ni sawa kwa ukimfuata mtu na ambaye amekufuata?
Kikubwa tunasema kwamba katika swala moja la tiba, tiba si gharama, tiba ni kusaidiana. Mtu unamsaidia ili aweze kufanikiwa jambo lake, na yeye pia atakukumbuka kutokana na nini, na kile ambacho ulichoweza kumsaidia. Ila sasa kuna utaratibu ambazo tunarudi pale pale kwamba sisi tunaongozwa na walimu, labda katika kutoka ofisini kwenda kumfuata huyo mtu, huyo mtu tunategemea na tatizo lake pale nyumbani, kama ni dua au ni nini, basi yale maandalizi ambayo yanatakiwa kufanyika yanatakiwa yaanze kufanyika ofisini. Baada ya kufanyika ofisini ndio yanahamishiwa yanapelekwa kwa huyo mtu.